Ruto alipokuwa akifanya mkutano na wanachama wa UDA katika makazi yake ya Karen, Rais Uhuru Kenyatta kwa upande wake alifululiza moja kwa moja na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kaunti ya Mombasa katika shughuli za kimaendeleo. Rais alifika hapa katika makao makuu ya jeshi la majini eneo la Mtongwe kuzindua rasmi yadi ya meli.
The direct and induced impacts of the shipyard, I do believe, will create many good jobs for our young people, but also generate diverse investment opportunities that are related to shipbuilding, and therefore not only expand job opportunities, but also raise revenue.
Uhusiano wa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto umedorora pakubwa, huku akitangaza waziwazi kuwa hatamuunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao. Rais Kenyatta hadi sasa anaamini kwamba Raila Odinga ndiye mbora wa kumrithi, na katika shughuli muhimu za serikali Raila amepewa kipaumbele.
Haya, tumetembea na yeye hapa sana sana na amenipatia mawaidha. Mheshimiwa Raila Odinga, nasema asante sana kwa yale ambayo umetusaidia kutenda.
Kwenye shughuli za hivi majuzi za Jamhuri, kwa mara nyingine Rais Kenyatta alivunja itifaki kwa kumwalika Raila Odinga kuhutubia wafuasi wake. Hii ni dhihirisho kuwa uhusiano wao wa kisiasa ni kemkem, na hivyo itakuwa ni mara ya kwanza kwa rais kumpigia debe mpinzani wake katika serikali ya Jubilee.
Tukitaka kuendelea kama taifa, tuwezi kuendelea tukiwa sisi bado tutakuwa watu ambao wananunua vitu kutoka nchi za nje. Furaha yangu ni kuona vijana wale wote ambao wanafanya kazi hapa pamoja na wenzao wa Damen. Na miaka michache facility hii, wale wote ambao watakuwa wanajenga hizi meli, wale wanafanya design za hizi meli watakuwa Waafrika, Wakenya wenzetu, watoto wetu wana uwezo. Ni nafasi ambayo hatuwapatii.
Katika shughuli za Mtongwe, kando na Raila Odinga, Rais Kenyatta aliandamana na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif Nassir.
Na tukitaka kuhakikisha ya kwamba tumecome a truly industrialized nation, a truly upper middle income country, there is no way we shall achieve that without industrializing. Kwa hivyo, vile mimi nasemanga sana, siasa chache, kazi mingi. Tufanye hivyo, wenzetu, hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza.
This will create employment for our youth, generate income for the country, and ensure safety of maritime vessels sailing in our waters. Over time, as shipbuilding industry takes root, key technical skills will be transferred to our young men and women who will form a critical technical base in sustaining growth of the shipbuilding industry in our country.
Katika kipindi cha pili cha Rais Kenyatta, Raila amesifia pakubwa serikali ya Jubilee kufanya maendeleo, huku akimlaumu Ruto kuwa kizingiti katika awamu ya kwanza. Serikali ya Jubilee iliahidi Wakenya kutekeleza ajenda nne kuu chini ya Rais Kenyatta. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba masuala mengi hayajaweza kutekelezwa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni GF Khaemba.